Gari kubwa aina ya Scania iliyokuwa imebeba kreti za bia imeanguka usiku huu katika eneo la Mtarakwani, kata ya Bara, mkoani Arusha, ambapo kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwa katika eneo hilo wanasema kwamba dereva aliyekuwa akiendesha gari hiyo kubwa alikuwa anaingia katika kituo cha mafuta kwa ajili ya kuegesha gari hilo, ambapo baadaye lilimshinda na kuanguka. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika eneo la tukio na kukutana na baadhi ya vijana ambao walianza kuokota bia hizo kwa lengo la kunywa hadi pale jeshi la polisi walipofika katika eneo hilo na kuanza kuwasambaratisha.
Jeffrey. Alafu mimi hapo ni kwa kwaje? Yaani hapo hivi nimekuja tu hivi dakika za mwisho, yani hapa nikaambiwa kunywa bia 37 usiwaze kitu yoyote. Na mpaka jasho inawaza. Alafu sijawaza hii ni kreti ya 7 na kunywa hii. Na bado sielewa. Nataka kreti nyingine tena. Alafu wenyewe hivi huyu dereva alipoangusha gari na amepanda Capstone akaangusha gari, alikuwa anakataa kona kuingia sheli.
Alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaingia sheli.
Kuweka mafuta.
Sijui alikuwa anaenda kwenda kupaki.
Gari ikaanguka.
Gari kadondoka bahati mbaya, lakini hakupenda yeye, ni bahati mbaya tu tuseme. Mimi nimekunywa bia 37. Kwa 37.
67.
Mimi najielewa sijaelewa. Mimi bado wenyewe nina akili mbaya.
Mbona unatoa jasho sana?
Mimi natoa jasho kwa sababu ya bia 37. Alafu sijawaza kitu yoyote.
Lakini kwa nini sasa hivi mnaogopa kwenda pale?
Ni maaskari wametuzingua pale, ndio maana sisi tunaogopa kwenda. Kama sio jeshi la polisi inatuzingua, sisi tunaenda pale wadudu kweli, tunakunywa bia, tunaacha chupa, tunaacha na makreti zao kweli kiroho safi.
Uoni huo ni wizi kwa sababu hamjapewa wala.
Sisi sio wizi kama ndangu. Sisi hapa hivi, yaani kukopo si hapa hivi. Yaani kukopo si hapa hivi ni waizi. Yaani kukopo kama si hapa hivi wenyewe matita si hapa hivi wenyewe. Wewe umeelewa bia kidogo.
Mimi naitwa yenyewe Kalango, chaliwa Miami Bike Life. Niko hapa nakula bia. Kama hivyo unavyoona brother, yenyewe matatizo imetokea huko. Si yenyewe hatuelewi.
Hii gari imeanguka tangu saa ngapi?
Hii gari imeanguka muda tu yenyewe, sio hata muda mwingi brother. Ukicheki kama yenyewe kama karibia hata nusu saa nyuma. Ndio hii gari hatujaingia hata winter brother, sema unajua nini? Ni wakuu ndo wameingia yenyewe. So unajua tena ni wakuu wenyewe Wahindi, kwa hiyo mambo na askari ni shazi. Yaani kiujumla brother, mimi yenyewe nimekuja nakula bia tu, imefika kwanza break ni kupokelewa na bia na unakubana hii. Ni kulamba hii, kula kwa mstari. Mimi kiujumla yenyewe brother. Ukicheki yenyewe sina lamba lamba tu brother, mimi nakula kwa kulamba lamba.
Ya ngapi?
Yaani kiujumla nimechukua 10 yenyewe, nikarudisha 9, alafu nakula moja kwa kulamba lamba toka muda huo mpaka saa hii.
Mimi naitwa Kasi ya Kuachi. Mimi nilikuwa bana kuanzia mwanzo. Nilikuwa kuanzia mwanzo bwana brother, umesikia? Hiyo gari bwana ilikuwa inataka kuweka mafuta, sijui imetoka ni gani diesel. Ndio staili gani angalia, umeona wako kamteremko kamekaa hivi. Tairi moja kasheki huku hivi. Angalia ilivyolala. Sasa umeona tukio lilivyoanzia. Alipokuwa anarudisha nyuma hivi. Umeona tairi barabara yote imekaa hivi. Gari narudi hivi, tairi la huku likasheki kidogo. Hiyo tena ndio ikamwagika, imefanya kama imemwagika.
Wewe umekunywa bia ngapi labda?
Mimi sijanywa hata moja pamoja na kwa nimepigiwa simu nimechelewa, lakini haina hata kwetu tu yenyewe ni baridi.